Young people shining continentally. Kenya continues to shine at the 2025 African Youth Games in Luanda, that is in Angola, after their under-17 girls beach handball team clinched a silver medal. The young Kenyan side narrowly missed out on gold after losing 2-0 in sets to rival Senegal in the final played at the island of Luanda. Senegal edged Kenya 13-12 and 15-14 in a tightly contested sets. Despite the loss, the silver medal marks a major milestone, securing Kenya qualification for the 2026 Youth Olympic Games in Dakar. Meanwhile, Kenya added two bronze medals in tennis, the mixed doubles and men's singles events, bringing the day's total haul to three medals.
Tumecheza finals na haijaenda vile tumetaka. Tume lose 2-0 against our rivals, but tuko sure kuwa kuna mistake ndogo ndogo ambayo tumefanya, ndio maana wakatuchukua wakatushinda by 2-0. The first match walitushinda 2-1, but this match walitushinda 2-0. Ni nadhani ni some mistakes tu ambazo zimefanya tuka lose. Nadhani first half wasichana wamecheza vizuri, but second half tumecheza vibaya sana. Hatukucheza vile tulikuwa tumeexpect. Nadhani imetokana na kupanic. Wasichana wamekuja waka lose morale.
Nashukuru kabisa. Kwanza nashukuru coaches wote ambao wamekuwa na hao watoto. Nashukuru sana katiba yangu, kamati yangu, sorry, ya National Olympic Committee kwa kujistahimili kabisa na kujikakamua kabisa kufikisha watoto mahali wamewafikisha. Ni muhimu sana, maanake hii ni kukuza kipaji. Vile nimekuwa nikisema hapo mbeleni ni kwamba kipaji lazima tuzikuze. Na ukiangalia handball sasa katika hao watoto wadogo namna hii na wanachukua silver, basi ninajua ya kwamba tukifika miaka ingine hapo mbili tatu, hawa ndio watakuwa viongozi, ndio watakuwa wanaongoza katika hii mchezo. Kwa hivyo Wakenya, jikakamueni na sisi tupeleke watoto wetu kwa michezo. Maanake kila wakati nasema hii ni kazi kama ile ingine.